Bwana, karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Tuzungumze soka bwana. Leo niko na chuma cha Mjerumani kama kawaida. Hapa tunazungumza sports, tunazungumza zile story trading baada ya ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans kuchukua alama 3 dhidi ya Azam FC. Chuma cha Mjerumani na kipi ambacho anaweza kuzungumza leo na sisi na wewe pia. Lakini una nafasi ya kutoa maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu JR Mtita TV hapo. Ukisubscribe ndio unakuwa namba moja kupata habari zetu. Pale tunakupa tu update, basi na kufikia pale notification unakuwa wa kwanza kabisa kupata interviews zetu. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha katika matawi yetu ambao yanapatikana Dar es Salaam, maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, Buguruni, Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Tupo Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani pale kwenye kona ya kwenda Tandika, tupo Mikwambe mali asili Kigamboni ambapo pia pana saluni yetu ya kike. Tupo pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, yani saluni yetu inaangaliana na shule ya msingi Kibada, na tuko pia pale Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao, huduma ambazo wanazitoa. Tuongee na chuma cha Mjerumani hapa tusikilize leo ana sera gani.
Moja kati ya vitu ambavyo washabiki wa Simba ambao hawajapata kadi za kuwa wanachama, kama wakipatiwa kadi za wanachama hawana sababu ya kuwarudisha viongozi walioko madarakani ambao wameshindwa kuifunga Yanga. Watakupeleka wapi hao? Maana kama uifungi Yanga huwezi kuwa bingwa. Kiongozi ambaye anatoka hadharani na kusema anaiombea Yanga ifungwe na Azam wakati yeye kashindwa, hafai kuwa kiongozi. Magumu maneno.
Chuma cha Mjerumani.
Unasikia? Kiongozi ambaye ameshindwa kuifunga Yanga anaiombea Azam, Fountain Gate, JKT, TRA, kila siku anaweka kigingi kwa wenzio tu. Kigingi cha Yanga ni kwa Azam, kigingi ni kwa fulani. Umefeli, hupaswi kuwa kiongozi kwa sababu huyo kiongozi wako amekunyima haki ya kutambulika kuwa mwanachama, amekunyima haki ya kuijua katiba yako. Unamchagua wa nini mwakani? Unamchagua wa nini? Hawa viongozi unawachagua wa nini hawa viongozi? Wameshindwa kukuambia na katiba yetu ni hii, tumeshaipata. Kadi za wanachama ni hizi. Unamchagua wa nini huyo kiongozi? Kiongozi kashindwa kuifunga Yanga mara 8 mfululizo. Huyo kiongozi wa nini? Maana leo hata Hersi akitoka hadharani anakuja kukuambia, jamani, katika miaka 4 ambayo mmenipa kama kiongozi wenu, cha kwanza nimewapa furaha kwenye dabi. Nimemkaanga yule ndugu yenu, nimemkaanga yule ambaye tunamuita mai wetu mara 8 mfululizo, ameshindwa kutufunga. Unaelewa vizuri? Nimewapa ndoo mara 4 kwenye ligi yenye ushindani. Mnataka nini? Maana timu mafanikio nambari 1 ni kupata vikombe. Hersi kawapa. Wewe upande wa kule unaenda kujinadi nini wewe hapo? Wewe mwenyekiti unaenda kujinadi nini? Unasemaje?
Yanga msimu huu hajatufunga.
Iliza ijaja, Iliza ijaja. Kadi za wanachama umedanganya watu.
Unasema Yanga kwamba hajatufunga msimu huu.
Katiba umepewa. Sikiliza, kwani uongozi ndio msimu huu? Wewe una miaka 4 hapo. Wasa mwaka huu? Wewe una miaka 4. Si ndio? Tena sio miaka 4. Hawa ilibidi uchaguzi wafanye mwaka huu hao. Unaelewa vizuri? Lakini akasogeza counter attack mbele na katiba ameifinya. Miaka 4 hujamfunga Yanga. Miaka 4 hujamfunga Yanga. Unagombea uongozi Simba wa nini? Katiba umeipata unataka kuitekeleza. Unagombea uongozi Simba unataka nini?
Hawapaswi kugombea.
Hawapaswi kugombea. Hawapaswi kugombea. Kwani Mshindo aligombea? Mshindo Msolla aligombea? Kapambania katiba akaipata kagombea. Wamuige mzee Mshindo Msolla. Viongozi wa Lunyasi, kitendo cha kupewa katiba na kutoanza kuifanyia kazi sasa na kushindwa kuzalisha wanachama ndani ya kikosi chao, wajifunze kwa mzee Mshindo Msolla. Amepokea katiba, ana mwaka mmoja mbeleni, akasema jamani, sikilizeni, kwa sababu katiba ina mabadiliko, sio mwenyekiti bali ni rais. Naitisha mkutano tufanye uchaguzi. Uongo kweli? Wao wanasubiri nini? Wanasubiri nini? Hii katiba tena kufanya kazi 2030? Haiwezekani. Wanachama mnawapata lini? Waanze mikutano yao kwenye matawi huko, si ndio? Ili waje katika AGM. Unaona vizuri? Viongozi wa Lunyasi wajifunze kwa mzee Mshindo Msolla. Aliachia madaraka, akasema katiba inayo jamani hiyo. Na naondoka zangu mimi kwenye kilimo.
Sasa hapo chuma unakuwa kama unashinikiza wana Simba wasichague viongozi wao.
Nashinikiza wapi? Ndio ukweli. Nashinikiza wapi? Babu Ali ndio ukweli. Wewe unataka niseme uongo?
Mimi kusema uongo siwezi.
Wachague viongozi wengine wakijitokeza.
Viongozi wengine. Maana kiongozi unamchagua kulingana na sifa aliyokuwa nayo. Sawa, una experience, mafanikio huna, utafanyaje? Wewe umegongwa na Yanga mara sita mfululizo, wewe tunakuchagua ili wewe, tutakutufelisha wewe. Nakwambia kiongozi mafanikio huna. Huna kikombe na kuchagua ili wewe. Wewe Elisi unamkataje? Naangalia kwa Elisi unamkataje na kuuliza wewe. Yaani mwanachama mwenye akili timamu sasa hivi. Hivyo Elisi unamkataje? Arafat unamkataje? Haitakuwa chuki na roho mbaya. Alex Ngai na tendaji yao yote. Hata Ally Kamwe unamkataje? Sio afisa habari wako. Wewe unamkataje? Ibrahim Sabul unamkataje pale? Ande Ntine sijui licha wewe yeye kaajiriwa, unawakataje? Nakuuliza wewe, yani Yanga unawakataje? Kwa sababu mambo Yanga tangu amepata katiba yao, mambo yote wazi. Sasa watu wanakuja kuleta propaganda wao, kwa nini wameona uchaguzi huleta propaganda ya uwanja? Sikiliza, hakuna mwana Yanga ambaye hajui process za uwanja mpaka leo, wote wanajua. Ila wewe limekushinda, unaweza kusakizia wenzako. Sikiliza, wewe kadi za wanachama unazo una mwaka wangapi? Katiba si umepewa? Mambo yako nayawekaje kuwa wazi? Huweki wazi. Sikiliza, kila mmoja acheze mechi zake
Wewe Chuma, tunaupima uongozi wa Simba kupitia uongozi wa Yanga, yani changamoto zao
sana sana, ili washabiki wa Simba watakapopata kadi za wanachama, ili wapate viongozi bora, ni kupitia viongozi wa Yanga kujifunza kule. Wahangaike, watampataje mtu kama Harris? Watampataje mtu kama Rafati? Watampataje mtu kama kina Ngai, kina Gumbo, kina nani? Watawapataje wale? Wakileta utani, Yanga bingwa tena yeye mwakani.
kwa mara 6.
Utafanyaje sasa? Wewe unafanyaje? Maana una viongozi wenye rekodi mbaya, una viongozi wenye rekodi ambayo si nzuri ya kimafanikio. Maana hivyo unataka ukatamba sasa ukasema eti mafanikio yangu mimi kombe la Muungano. Nakuuliza wewe, hivi itokee sasa hivi Simba haijachukua ubingwa wa FA, haijachukua ubingwa wa ligi kuu. Hivi kiongozi akatoka kadhaa kusema mafanikio yetu sisi kombe la Muungano.
Tunajenga timu.
Mwaka wangapi huo?
Msimu huu umeona Yanga hajafungwa na Yanga hajamfunga Simba, na maana msimu ujao Simba
Wewe usipomfunga Yanga ndo wajenga timu.
yaani timu imeanza kuwa bora, timu iko imara.
Sikiliza, acheni ujue, acheni kuipoteza Simba Babu Ali. Acheni kuipoteza Simba na laani vikali kuipoteza Simba kwenye mfumo ramani ya ushindani. Mimi sipendi hayo mambo. Waambieni ukweli. Waambieni ukweli. Wewe kama akili yako ndogo unaweza ukasema huyu jamaa ana chuki na Simba. Mimi sina chuki, natamani. Kwanza mimi ambaye nilikuwa nakitamani mpaka dakika hii nione alama wanafanana. Utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa. Ndio dada, yes, ushindani upo sasa mkali.
Bado haijaisha Chuma.
Sawa, sikatai. Bado Yanga na mechi ngumu. Bado Simba na mechi ngumu, lazima ipambane. Maana sasa hivi unasema huwezi kusema Yanga bingwa wakati na mechi mbili mkononi. Inabidi imalize hapa. Ikishamaliza mechi zake hizi mbili, uhakika.
Lakini wewe umeipa asilimia nyingi Yanga.
Ndio uhalisia kulingana na mazingira, kwa sababu ya intensity ya wapinzani ambaye inakwenda kukutana nao, licha ya kuwa wapinzani hao hao wanaipaga ushindani Yanga, lakini bado yani sasa hivi Yanga ubingwa wachezaji waamue kuutupa wao wenyewe.
Umeipa asilimia 98.
98. Yanga bingwa asilimia 98, asilimia ile.
Simba umeipa asilimia 2.
Asilimia 2 yeye. Kama pointi zilivyo za asilimia 2 za alama 2 zile gepu. Simba naipa asilimia 2 ya kuwa bingwa ligi kuu.
Katika michezo iliyobaki nani ana michezo migumu hapo Ambokile unajua?
Kwa sasa hivi Simba na mechi ngumu.
Kuliko Yanga.
Mechi ya, unajua Simba hatari yake ni moja. Simba ikijichanganya ikiangusha alama 2 tu, shughuli imeisha. Unaona vizuri? Unajua kucheza back to back na Azam unajua tofauti na kucheza back to back na KMC. Simba inakuja kucheza na KMC ishajifia. Unaelewa vizuri? Ishajifia. Yanga inakuja kucheza JKT Tanzania, zote zina ubora unafanana na TRA, hazitofautiani, lakini zina makosa mengi. Mechi ngumu kwa Simba ni ya Singida Black Stars, licha ya kuwa na yenyewe pia bado utakuja kuona Singida inapaswa kuja kutuletea maajabu. Sawa, unanipata vizuri nasema bwana? Waamuzi wakiwa fair mechi ya Singida na Simba, Simba anafungwa.
Waamuzi wakiwa fair.
Narudia, waamuzi wakiwa fair, Simba na Singida, Simba anafungwa. Mechi ya mwisho kati ya Simba na Singida, waamuzi walifanya uhuni wakiongozwa na Risasi, alifungiwa pale.
Elisasia alifungiwa miezi 6 kwa sababu mechi ya Simba na Singida Black Stars. Singida Black Stars ilinyimwa magoli ya wazi, penalty za wazi 3. Unaelewa vizuri? KMC hapa. Uongo kweli? Narudia, waamuzi wakiwa wako fair kwenye mechi ya Singida Black Stars, Simba imepona sana sare. Ila wakija kuinyonga Singida, Simba anashinda.
Singida ana timu ya kuifunga Simba kwa sasa.
Why not? Why not? Leo hii Singida ina mchezaji ambaye amefanya kufuru kuliko mchezaji wote kwanza dirisha dogo. Anaitwa Mosi Ndumumwe. Huyu hatari mno. Wewe Mosi na Libasse unaondoka na nani? Naangalia huko.
Sijamfuatilia kiundani sana.
Eh?
Sijamfuatilia kwa ukaribu sana.
Umeona mambo yako hayo? Wewe Kariakoo tu, Kariakoo tu. Mosi, sema neno Mosi.
Mosi
Wa Singida Black Stars na Libasse Gueye, wewe unaondoka na nani?
Libasse.
Kwa nini?
Naona performance yake ni bora.
Mosi umemfuatilia?
Sijamfuatilia.
Kumbe ufuatilii mpira muuni kabisa. Ana goli 14.
Lakini umezungumzia kuwa na performance bora zaidi dirisha dogo tangu ameingia, na maana amewazidi wote hadi Allan Okello.
Ndio uhalisia kwenye magoli ya kufunga. Allan Okello ukijumuisha na takwimu za assist, si ndio? Ana mchango ujumuishi sawa wa magoli mengi, lakini magoli ya kuscore nga nga nga. Mosi Ndumwe, we Mosi hatari. Na ameniambia kata chuma, ombea niamke vizuri na jambo langu mimi Samuel.
Na Simba.
Nakwambia labda itokee Singida Black Stars iwe na siku mbaya kazini, ila Singida wanaitaka mechi. Nakwambia mimi, labda naheshimu ubora wa mnyama. Simba ni bora, sio timu mbovu. Simba ni bora, Singida Black Stars ni bora, ila Singida ile mechi waamuzi kama wakiwa wako fair, Mosi anacheka na nyavu. Nakwambia mimi. Na yule Mosi yule mwamuzi amlinde sana yule, atawapa kadi yule.
Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ngumu Simba ambao wanaenda kukutana nayo.
Mechi ngumu sana kwa Simba.
Ila ya KMC ni nyepesi.
Si KMC shajifia si. Kwani bado iko ligi kuu? KMC ishakufa. KMC ishakufa.
Wanaweza kwenda kucheza kwa heshima.
Heshima gani? Yaani KMC ifunge Simba? Sio butu yako. Labda Simba ambao kunifedhesha. Lakini Simba ifungwe na KMC. Mvua nchi nzima. Nakwambia unafungoje timu mbovu kama ile?
Ya kushangaza.
Ya kushangaza mno. Na magazeti yatauza sana siku hiyo. Simba ikifungwa na KMC. Magazeti. Sitofanya interview na Jera Mtita mwezi mzima. Simba ikifungwa na KMC. Nakwambia.
Tokea hiyo.
Nakuelekeza Simba ikifungwa na KMC. Kwanza sitoamini, lakini sitofanya interview na Mtita mwezi mzima. Msinitafute, msinipigie simu. Simba ifungwa na KMC. Wewe Singida ni jipange Singida. Licha kuwa ni mechi ngumu kwa Simba, ni mechi ngumu kwa Singida. Lakini ni mechi, yani ni mechi tamu. Lakini bado probability tunaona kabisa Simba ina nafasi kubwa ya kushinda mbele ya Singida Black Stars, ila Singida inapaswa kuja kuleta maajabu kama msimu uliopita katika michuano ya CRDB Federation. Waamuzi walikuwa wako fair, Simba yakafa hizi. Waamuzi walikuwa wako fair. Mosi. Yule Mosi hatari. Mosi, we! Mosi na hivi kipa Kasali. Tuombe dua, tumuombee sana Kasali hiyo mechi. Nakwambia.
Yesu, umesikia mambo mengi sana ambayo amezungumza chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Yeye leo ya kwake ni hayo. Wewe pia maoni yako unayo nafasi kuachia hapo chini, ndio maana YouTube ameweka ukurasa wa maoni, tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana kwenye interview hii tumepewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Inawezekana ukawa unahitaji huduma bora kabisa na unahofia labda bei inaweza ikawa juu katika maeneo mengine, basi njoo kwetu, tuna huduma ya kunyoa, tuna huduma za ngozi pia. Ngozi yako iwe na nuru, ngozi yako iwe safi kabisa, iwe na afya njema kwa huduma za scrub, facial, manicure, pedicure. Karibu sana J&R Mtita Unisex Saloon. Lakini kwenye huduma za kunyoa tunanyoa jinsia zote, wanawake na wanaume, marika yote, watoto kwa wakubwa, katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Lakini pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mikwambe Maliasili Kigamboni na pale Mtoni kwa Azizi Ali, ambapo hapa kwa wadada, wakina mama, watoto wa kike wanapata huduma bora kabisa kusuka mitindo yote ya nywele kwa bei nafuu kabisa, mitindo trending, mitindo ya kiasili, mitindo ya kisasa na maanisha. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda Weka urembo kama kupaka makeup, tuna makeup za aina zote na kuanzia shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Lakini pia wana huduma nyingine kama kuosha nywele kwa bei rahisi kabisa. Wana huduma ya kushonea weaving, kushonea bonding, kutengeneza kucha, kubandika kope, zote kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu mteja wetu akitoka pale awe amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.